Mswada wa mabadiliko ya katiba kuhusu upeperushaji wa moja kwa moja matokeo ya uchaguzi mkuu ujao kupitia vyombo vya habari umezua utata, huku naibu rais William Ruto pamoja na wandani wake wakiupinga vikali kwa madai kuwa ni mbinu ya kuiba kura. Mswada huo uliwasilishwa bungeni na kiongozi wa wengi Amos Kimunya na unatarajiwa kujadiliwa na wabunge. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
Mswada huo umeonekana kumkereketa naibu wa rais William Ruto pamoja na wandani wake, Ruto akiashiria kutoridhishwa kwake katika mitandao ya kijamii, akiitaja hatua hiyo kama isiyostahili na ni mbinu ya serikali kuiba kura. Wandani wa Ruto katika muungano wa Kenya Kwanza waliofanya ziara ya kampeni katika kaunti ya Kajiado wakipasua mbarika na kumwonya Rais Uhuru Kenyatta, wakimtaja kama aliyepanga njama hiyo.
And we want to warn Mr. President, in effort to push your project by force, we do not want you to put this country into jeopardy. We don't want you to put into this country into war. We don't want you to make this country's elections to be done in darkness because your project you are unable to sell.
Wachana na TV. Simu ya Kenya, kila Mkenya atakuwa kwa polling station, mtangaza uchaguzi kutumia simu zenyu. Na mupige results ya every polling station picha na mupeperushe. Dunia mzima ijue hawa watu wameshindwa.
Nakumbuka wakati wa Kivuitu zile results zilikuwa zinaonekana kwa TV. Baada ya dakika chache TV zote zikazima mwaka wa 2007. Tusirudishe pale. Jambo la pili, hii sheria ambayo wameleta sasa inataka izuie ukitaka kutransfer kutoka kwa voting station fulani uende kwenye nyingine, wanataka wazuie hiyo. Jambo lingine, wanataka wafunge mambo ya voters register, ili ukitaka kufanya inspection ya voters register tena waseme hiyo imezuiliwa. This is a bad law.
Mswada huo uliwasilishwa na kiongozi wa wengi bungeni Amos Kimunya na unapania kuzuia upeperushaji wa moja kwa moja wa matokeo ya uchaguzi mkuu ujao kupitia runinga pamoja na mitandao ya kijamii wakati shughuli za kuhesabu kura zikiendelea.
We are quite short of our required numbers.
Iwapo mswada huo utapitishwa na kuwa sheria, Wakenya watapokea matangazo ya matokeo ya uchaguzi baada ya hesabu rasmi kutolewa. Shadrack Kareria, LookUpTV, TaarifaKuu.
Time appointed for a meeting of the House.